Mwokozi wa maisha. Jamani, haleluya! Yohana wakati Yesu alipofufuka na akapaa mbinguni, alikuwa huyu Yohana ni mjumbe wa agano aliyemhubiri Kristo Yesu kwa sura tano za udhihirisho. Sura ya kwanza ya Yesu, Yohana alimnena Yesu kwamba ni mwana halisi wa Mungu aliyezaliwa na Mungu. Jamani, haleluya! Lakini sura ya pili ya Yesu, Yohana alimnena Yesu ni mwanadamu kamili mwenye nasaba ya Mungu mwenyewe. Lakini sura ya tatu, Yohana alimnena Yesu kwamba ni jina kamili la Mungu mwenyewe lenye mamlaka ya Mungu mwenyewe kamili kamili kamili, ambayo likitajwa hilo jina kila kitu kinanyamaza. Jamani, haleluya! Lakini sura ya nne, Yohana amemnena Yesu ya kwamba Yesu ni neno la Mungu linalo sifa ya kufanyika na kufanya kitu chochote ambacho tunatamani kiwe. Jamani, sema amina. Sura ya tano, nigonge nisigonge? Yohana anamnena Yesu kwamba ni Mungu kamili, yani kamanda manyota, buludoza katapila, jiwe juu ya jiwe, bendera chuma, mlingoti chuma, mwamba ulioshindikana, jiwe lililokataliwa na waasi likawa teule lenye heshima, ambalo lenyewe peke yake likitajwa uchawi unaanguka chini, uganga unaanguka chini, majini yanaanguka chini. Oh, Yesu ni Mungu. Kwa ile sela Yohana aliyohubiri, maana alimdhihirisha. Kuna watu wasioipenda Injili. Hebu sema ehe. Kuna watu wasioipenda Injili. Mara ya kwanza wakamkuta Yohana yuko na rafiki yake Petro, wanamnena Yesu habari hizo tano. Wakaungana na watu waliokuwa na dini zao. Unajua nikwambie, na dini nazo zisitufunge sana kwenye habari ya imani. Hii ni kipindi cha mtu mmoja kumtafuta Mungu wako kwa usahihi. Achana na dini za watu, mtafute Mungu, ataonekana alivyo. Dini zina mambo mengi, hakuna cha nani wala nani, lakini Mungu hana dini. Yeye ni mtakatifu na ni Mwokozi. Wenye dini zao wakapaniki, wakaanza kuuliza, kwa nini Yohana ananena Yesu ni Mungu? Kwa nini Petro ananena Yesu ni Mungu? Dawa tuwakamate hawa, tuwachalaze viboko. Wakati wanafanya mipango ya kuwasurubisha hawa watu, Yohana na Petro wakipita kwenye mlango mzuri, mahali pale palikuwa kiwete mmoja ambaye hajatembea tangu azaliwe. Yeye saa zote amekaa anaomba msaada, wenye 100 na 200 wamsaidie. Lakini Petro na Yohana, kwa kuwa walimjua Mungu aliye hai, kwa kuwa walimhubiri Yesu aliye hai, walipofika kwa yule kiwete wakamwambia, sikiliza, tutazame sisi, hatuna fedha, hatuna dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, simama uende. Walipomwambia hayo maneno tu, kiwete akasimama, kiwete akatembea. Watu wakashangaa, wenye nia ovu wakaendelea kukasirika. Lakini nisikilize, moto ni moto, hata ufiche ndani ya karatasi utawaka tu, utawaka tu. Bado Yesu anaendelea kujitetea. Na mwisho wakamkamata Yohana pamoja na Petro, wakawaweka kwenye kikao, mahakama ya kidini. Wakaanza kuambia waache kumnena Yesu kwa habari ya uungu, waache kumnena Yesu kwa habari ya neno la Mungu, waache kumnena Yesu kama mwana wa Mungu, waache kumnena Yesu Kama jina la Mungu, waache kumnena Yesu kama mwanadamu mwenye tabia za Mungu. Lakini Petro na Yohana wakiwa na hii nguvu ya Yesu ninayoizungumza jioni ya leo, wakawaambia wale makuhani, wakasema, amueni nyinyi wenyewe, hatutawasikiliza, maana tunamjua alivyo, tunalijua neno lake lilivyo. Hata mkisema tusiseme, bado mioyoni mwetu panaimba, panasema ndiye, panasema ndiye, bado tutasema. Wakati wanaendelea kusema, akainuka mtu mmoja, kuhani anaitwa Gamalieli. Yule Gamalieli akawaambia makuhani wenzake, akasema, mkishindana sana na hawa watoto watawaaibisha. Huyo wanayemsema wameishi naye, wanamjua. Dawa waacheni waende. Dawa mtoto akililia wembe mpe. Kama Yesu ni Mungu wataendelea kumtaja, lakini kama sio hawataendelea, wataaibika. Wakaamuru wapigwe viboko na kisha waachiliwe. Lakini pamoja na hayo, injili ikaendelea mbele, Yesu akaendelea kutukuzwa. Mwisho jamii ile ya Kiyahudi ikaendelea na ghasia ya kuipinga injili wakati ule. Lakini wakati katikati ya pingamizi hivyo, huyu Yohana akakamatwa. Alivyokamatwa, watu wakasema, kuanzia leo hatutataka kusikia ukisema habari za Yesu kwa mtu yeyote wala kwa kitu chochote. Na Yohana akasema, mimi niko tayari kufa, nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya hii agano la Injili, sitaacha kumnena. Wakasema, uko tayari kufa? Ngoja tukuonyeshe. Wakamkamata, wakampeleka mpaka mahala pa mateso, wakachukua pipa wakalijaza mafuta ya kupikia, wakachukua mkaa wa kutosha na kuni nyingi, wakachemsha yale mafuta. Wakamwambia Yohana, oya mwanangu, we unajifanya nunda, leo hatupiki chipsi kuku, tunapika chipsi Yohana mwanangu, leo wewe ni chipsi, tutakuozesha hapa, yani utaiva kama mshikaki. Yohana akasema, ninamjua Yesu wangu alivyo na nguvu, ana uwezo wa kutiisha chochote, hata kama ni mauti ataizuia nisife. Jamani, haleluya! Unapenda niseme? Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika. Loga ulogavyo, waliookoka hawalogeki. Tamka laana unavyojua, waliookoka haiwapati. Chimba makaburi ujuavyo, hawazikwi ng'o, maana wamenunuliwa na damu ya Yesu. Ile pipa ya mafuta ikachemshwa, wakamnyenyua Yohana, wakamwambia mkatae Yesu. Yohana akasema sitamkataa. Wakamwambia mara ya pili, mkatae Yesu. Akasema sitamkataa. Wakasema mara ya tatu, mkatae Yesu. Akasema sitamkataa. Mara ya nne, mkatae Yesu. Akasema sitamkataa Yesu. Mara ya tano, mkatae Yesu. Yohana akasema siko tayari kumkataa, afe kipa afe beki, ninamtaja Yesu. Wakasema ngoja tutesti mitambo. Wakakamata mguu mmoja wa kulia wa Yohana, mafuta yamechemka hivi, wakautumbukiza ule mguu kwenye mafuta. Yaani nakwambia ulichomeka pale. Unajua we mwenyewe kuku mbichi ikiwekwa kwenye mafuta inavyokuwa, ndivyo kamguka Yohana kalitokota. Na mwamba anapiga kelele, maana ni mtu analia, yeah, mnaniua, mnaniua, mnaniua. Wanasema yeye mkatae Yesu, lakini anasema hata iweje sitamkataa. Penda niseme, wangapi wanampenda Yesu jioni ya leo? Mbona malaria tu ikija, rafiki yangu, unamkataa Yesu? Unakuwa kama yule tajiri wa Kigoma, yule Brother K.
Anapigaga maombi, Bwana shusha mamlaka. Kama ushushi mamlaka na hamia upande wa shetani. Unakuwa ni mlokole, una chale mpya. Unasali kanisani, unaenda na kwa waganga. Masikio ya popo mshamba wewe. Sikiliza nikwambie, tuliokoka hatuchanganyi miungu. Tuna Mungu mmoja, Jehova, ambaye aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu peke yake. Jamani, haleluya! Walipoona Yohana anaungua lakini hakatai, wakaambiana sasa, zamisha, mzamishe mzima mzima. Wakamnyanyua mzima mzima, wakamzamisha. Hawakujua. Unapenda niseme? Wakati mabaya yanaposukwa ya kupate, kama ukiamini jina la huyu Yesu ninayemtaja leo, anamtuma malaika wake haraka sana na Roho wake Mtakatifu haraka sana, wanaingilia kati ile vita. Haufi tena, bali waliopanga ufe wanakufa wao wenyewe. Yesu alimtuma malaika mpaka ndani ya ile pipa. Malaika akaingia kwanza ndani ya mafuta, pa! Mafuta yanatokota machoni pa watu, lakini ndani ya pipa mafuta yakawa baridi, barafu. Yohana anatumbukizwa mle, pa! Anaogelea tu kama yuko ziwa Tanganyika, gugugugu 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 gugugugu. Wakafunika mfuniko, walipuliza moto, kuni zote zikaisha, mkaa wote ukaisha, mafuta yakaisha. Wakaambiana tayari, huyu jamaa tukimtupa nyama yake hata nzi hawatakula, maana sio tu kaiva, kashaungua. Wakaambiana hebu mtupeni muone. Wakafungua mfuniko wa pipa, waliposukuma ili mshikaki wa Yohana uanguke, wakashangaa mwamba anapumua, halafu anatoka anasema, Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana, Yesu ni Baba, Yesu ni Mungu. We! Wakasema hii namba imeshindikana, hii namba haiwezekani. Wakafanya shauri. Shauri gani? Wakaambiana mafuta yamemshindwa Yohana, tumpeleke kwenye kisiwa chenye wanyama wakali. Kisiwa kinaitwa Patmo, ili aliwe na wanyama, asirudi mjini tena. Wakamkamata, wakampeleka kule kisiwani, wakaondoa vyanzo vyote vya safari. Kisiwa kinaitwa Patmo, kimejaa aina zote za wanyama, kimejaa kila anayepelekwa huko anakuwa amehukumiwa kuuawa, hawezi kuishi, maana ataliwa. Lakini Yohana alipotupwa kule, wakati wanajua yuko mwenyewe, kamanda mwenyewe Yesu akashuka kisiwani. Jamani, haleluya! Ndipo akamwambia andika kitabu. Ndo kitabu kinachoitwa mpaka kwenye Biblia hii kinaitwa Ufunuo wa Yohana, kimeandikwa akiwa Patmo. Jamani, haleluya! Kwa ushuhuda huu wa Yohana tunayapata maneno haya, anaeleza uwazi wa Yesu Kristo akiwa hapa duniani. Alikutana na mtu mmoja aliyekuwa kiongozi wa dini. Huyu kiongozi anaitwa Nikodemu. Akamwambia, Bwana, Bwana nisikilize, hawezi kuona uzima wa milele, hawezi kuona ufalme wa Mungu, hawezi kuwa salama usipozaliwa mara ya pili. Yule jamaa akajiuliza, mimi ni profesa, ninazaliwaje mara ya pili? Nina mvi, nina kipara, nina watoto, nina wajukuu, ninazaliwaje tena? Lakini Yesu akasema, mtu asipobatizwa, mtu asipolikiri jina la Kristo Mtu asipobatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa maji mengi hawezi kuingia mbinguni. Unapenda niseme? Hata uwe mheshimiwa namna gani, hata uwe waziri, hata uwe raisi, hata uwe mbunge, hata uwe mwanajeshi, kama usipokuwa na Yesu, heshima yako ni ya hapa hapa. Mungu hakujui wala hakutaki. Wewe unazidiwa hata na aliyesoma shule akayumba akaishia darasa la 5, halafu ameokoka na ana Yesu ndani. Mungu haangalii cheo, elimu wala dhamana, anaangalia kuzaliwa mara ya pili, yaani kuokoka. Wangapi wananielewa? Punga mkono juu namna hii. Muulize mwenzako swali hili, rafiki yangu, umeokoka? Muulize tena kwa niaba yangu, mwambie umeokoka wewe. Wachawi wapo kwenye hii dunia, majini yapo kwenye hii dunia, maradhi ni mengi hapa duniani, lakini kuna uwezekano wa mwanadamu kuyashinda. Ufalme wa Mungu ukatawala ndani yetu, tukamshinda shetani. Lakini uwezekano, njia ni moja, nigonge nisigonge, ni kuokoka tu. Usipookoka, hata uwe unasali swala 5 kwa siku, ba be bi bo bule, hakuna lolote, unadanganya tu. Nisikilize, kuokoka na kusali ni vitu viwili, ni tofauti. Bwana asifiwe. Nikodemu alisali na akawa mwalimu wa dini, hakuokoka. Yesu alimjia akamwambia okoka. Bwana asifiwe. Unapenda niseme? Nisikilize nikuchambulie hapa. Tunaposema kusali ni kuitwa Mkatoliki. Tunaposema kusali ni kuitwa MTAG. Tunaposema kusali ni kuitwa Mpentekoste. Tunaposema kuswali ni kuitwa Muislamu. Tunaposema kusali ni kuitwa Msabato. Hizi dini zote unazozisikia na kuziona hazimpeleki mtu mbinguni. Dini zote ni mipango ya wanadamu kumtafuta Mungu, na kuna dini nyingine hazikumpata Mungu, zimepata mizimu tu. Ndio maana zinaruhusu hata uangaji, zinaruhusu uganga, zinaruhusu uzinzi, zinaruhusu ulevi, zinaruhusu ushoga. Hatushangai, ni dini. Oya, ni dini hiyo. Hebu mwambie mwenzako ni dini hiyo, rafiki yangu. Unapenda niendelee? Niseme nisiseme? Wokovu ndiyo habari ya mjini. Wokovu ni mpango wa Mungu uliofunuliwa kumtafuta mwanadamu aliyepotea na kumrudishia tumaini la Yesu kuwemo ndani ili aende mbinguni. Jamani, haleluya! Kuokoka ndiyo muhimu kwenye hii dunia. Maisha ya mtu yeyote ambaye hajaokoka yako gizani, yako gizani. Hata awe mheshimiwa namna gani, maisha yake yako gizani. Hawezi kushinda, hawezi, hawezi. Siku moja nikawa nahubiri injili hapo Tabora, hapo Tabora, wilaya ya Sikonge. Najua mnapajua maana ni barabara hii. Hapo wakati nahubiri Sikonge, nikaletewa habari njema. Kuna jamaa mmoja alikuwa ni mwanajeshi, kiongozi wa nafasi za kijeshi ambao wanaita maluteni huko. Anatembea na gari ambayo ina tule tunyota tuwili na plate namba nyekundu. Ukiiona hiyo gari ujue huyo jamaa anapigwa saluti na wengi, ni mheshimiwa wa kijeshi yule jamaa. Lakini bahati mbaya Alikuwa na hiyo nafasi, hakuwa ameokoka. Nisikilize vizuri, ndio maana nataja na eneo nisikonge. Huyo jamaa ananielewa anachosema. Akawa amealikwa kwenye msafara wa vikao vya kiserikali ambavyo vilifanyikia Zanzibar, na mgeni rasmi wa vile vikao alikuwa Mheshimiwa Rais. Haikuwa mbali sana, alikuwa Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Magufuli. Yule rafiki akaenda na yeye, akafanikiwa kuhudhuria mkutano wa Mheshimiwa Rais kama afisa mmojawapo wa kijeshi. Baada ya hafla ya Mheshimiwa Rais kumalizika, wanatakiwa sasa waheshimiwa warudi kwenye magari yao, warudi kwenye nafasi zao, walio bara warudi bara, na watu wa visiwani waendelee visiwani. Jamaa akasema sitarudi bara, nitapumzika hapa Zanzibar, nipate dem mmoja, Sister Du, niburudishe dunia. Na akasema wanawake warembo ni kwa ajili yetu wenye hera. Akaproud pale sifa kama kawaida, akaenda baa. Alipofika baa na wenzake, akamuona dada mrembo. Dada mrembo, ukimcheki mguu supu ya bia, ukimcheki hip nyasi iko nyasi kweli. Akitembea anatangaza 50 50 100, 50 50 100. Jicho la kikombe, nywele ya dragon imelala mpaka huku, perfume kapuliza, akitembea utafikiri marehemu anayezikwa kesho. Akitembea hivi kucha nazo ni jini Maimuna si Maimuna. Yule afande alivyomuona akasema hivi ndo vitu vyangu, ndo vitu vyangu. Halafu akamwita, akamwambia my dear, my honey, mwa, njoo basi, wewe unatakiwa kukaa na watu kama sisi. Na yule mdada ndo alitafuta watu kama huyo, akaenda. Jamaa afande ana hela, wametoka kwenye hafla ya Mheshimiwa Rais, ikaagizwa kitimoto na bia zikatambaa meza yote, wakala wakalewa, wakawa tika tika. Jamaa akamwambia mwanamke, oya sasa, kama kawaida mwanangu, mimi nimekuelewa mwanangu, kavipi eleweka basi mwanangu, mimi nende naye kule magetoni, au sio mwana? Na yule msista anasema oh, niko sawa dadi, mna shida. Wakaenda wakafika hoteli wakalala, zinaa yao ikaanza. Ilikuwa saa 4 ikafika saa 5, saa 6, saa 7. Sasa wamemaliza mambo yale, usingizi umewajia. Mwamba yule akapata kiu kubwa ya maji, anaamka, bebi yuko kifuani, akamwambia bebi, sogea kidogo, nataka niende reception nikachukue maji, nasikia kiu. Yule bebi akasemaje? Bebi usijalia, ni nakufuatia. Sasa mwamba kafikiri malaya atatoka kifuani aende afate maji. Yule dada akanyosha mkono, ukaenda hadi mlangoni, ukafungua mlango, mkono ukaenda hadi kwenye korido, ukafika reception. Yule mhudumu wa ile hoteli alivyoona mkono akapiga kelele mbio, mkono ukachukua maji, ukarudi ukampa. Wewe, kwani afande alikunywa sasa? Na uafande wake na manyota nyota yake na heshima yake chini.
Alianza kusema, nguo zangu ziko wapi? Nguo zangu ziko wapi? Nguo zangu ziko wapi? Anaamka anatafuta boxer, singlendi, mlango ulipo ili atoroke. Anajaribu kutoroka, yule dada akamwambia, baby, mbona unazingua? Mimi na wewe mpaka asubuhi. Likasema asubuhi na nani? Usindwe. Afande akakumbuka Yesu. Akasema usindwe katika jina la Yesu. Ashindwe wapi? Afande anasogelea mlango hivi, yule dada akajaa, akanenepa, likanenepa, likanenepa, mlango wote likaufunika, likarefuka kichwa mpaka kwenye singboard, macho yakatoka, yakaanza kubadili rangi, taa zote za kile chumba zikazimika, chumba kinawaka njano, bluu, kijani, nyeupe. We afande akachanganyikiwa, alijua ni kadada, lakini kumbe ghafla sio kadada tena, badala yake ni malaya jini. Wakati anafikiria afande, hajawahi kukutana na kitu hicho. Ni afande sawa, ni mheshimiwa ndio, hajawahi. Ana dini ndio, amebatizwa, ana komunio, ana sakramenti, Yesu anamjua, Bikira Maria anamjua, ila hajaokoka. Anamtaja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, badala Yesu amsaidie linacheka tu. Afande akili inapotea, inapotea, mwisho akazimia, mwereka chini ti. Alikuja kuzinduka saa 2 asubuhi. Alivyoamka anakuta mlangoni mwa hoteli, mwa chumba chake, yule mdada hayumo. Anaangaza chumbani, mdada alishafutika, ni jini limeshaondoka. Afande alisahau ana nguo, alisahau kama ana simu, alichokumbuka tu ni taulo iko wapi. Kapitia taulo, funga kiunoni, mlango huu hapa, mbio, kakimbia hadi nje ya hoteli. Watu wanasema we baba we, we baba we, rudi vipi wewe? Amna nguo, alienda kununua zingine sokoni. Alivyorudi sasa kwake Tabora, mke wake ameokoka, anasali. Jamani, Bwana asifiwe. Mi huwa nasikitika, unakuta familia mke ameokoka, mme haujaokoka, eti unakataza mke asisali, eti unampiga makofi akichelewa kanisani. Huo ni ujinga na ushamba, ni kutokujua usalama wa maisha yako ni ibada ya mke wako. Acha kumkataza. Yule mama ameenda kanisani, amepiga ibada yake, anarudi nyumbani, hajui chochote. Mume wake katoka Zanzibar, kafika nyumbani, mume anakaa sebureni, akaangalia TV, mke ameingia, akamwandalia maji ya kuoga na chakula mezani, akamwambia baba fulani, karibu kaoge uje ule chakula. Yule jamaa akasema haya, asante, asante. Mke anatoka anaenda kwenye shughuli zake jikoni, anarudishia kamlango kasebuleni. Ghafla pale TV ilipo ikafutika mbele ya yule jamaa. Ilivyofutika TV, akashangaa kiti kirefu cha dhahabu. Wakati anajiuliza hii ni nini, hii ni nini, akashangaa mwanamke mrembo amekaa sebuleni kwenye nafasi ya TV yake. Afande akaanza kusema, who are you? Who are you? Who are you? Anashangaa ghafla ni yule mdada wa Zanzibar yupo kwake Tabora. Wewe, kwani aliona TV? Kwani alioga tena? Alikumbuka kwamba ni afande? Sahau. Alipiga kelele moja, mke wangu Yesu! Akaganda. Ha! Yule mama anaenda anamkuta afande ameetama hivi, Anamtikisa, baba, baba, machozi tu yanamtoka, baba, baba. Akajua huyu mume wangu ana dedi. Akaanza kuita wachungaji. Akaja mkutanoni, akakuta na mimi sasa niko hapo, yangu mchungaji mwingine yuko. Akasema, baba, njoni muone mume wangu anakufa, mume wangu anakufa. Nikasema twende. Tukaenda mpaka pale, tunakuta jamaa na heshima yake na manyota nyota yake ameganda hivi. Akamwambia pastor, ili ni jini, huyu ni Maimuna, lakini mna Sharifu, lakini mna Husna mna Mbadaradua, lakini zaidi kuna Kims, Muzamiri na Alishomili. Maana yake Alishomili ni jini hatari, ukimwombea kichwa hata wewe nguvu za maombi zitaisha, utajikuta huwezi kuomba, huwezi kusali, unamshangaa tu. Nikamwambia hapa dawa tujue chanzo. Nikamwambia mke wake njoo. Mke anakuja, namuuliza ilikuwaje? Mke akasema mume wangu ni afande, alikuwa kazini na walikuwa ziara Zanzibar na mheshimiwa rais, lakini tumeshangaa amekuja vizuri, ila ghafla yuko hivi hatuelewi. Nikamwambia hamuelewi, acheni Yesu aelewe hapa. Yeye aliyoshindikana kwa wanadamu kwake anawezekana. Tulieni tumwite kamanda manyota. Wewe, tukaanza kuita Yesu. Yale majini yakaanza kupiga makelele, yakaanza kumvuruga, yakaanza kupigana na sisi. Arusha teke, maana ni afande, nguvu ya majini jumulisha ya jeshi. Akinisogelea akipiga teke, nasema Yesu wangu nijipangeje hili? Yaani nakwambia alimfikia pasta. Pasta yule alikuwa ameniga tai kama baba askofu hapo. Ameniga tai na suti yake. Anaenda kupiga pepo amevaa suti. Akafika anasema wewe pepo na kuapisha toke wewe wewe wewe. Jamaa likaidaka ile tai, likaivuta, afu likaikunjia juu yake, likanyanyua na shati yake likamuinua juu. Pastor badala aseme toka, toka, ikaishia hapo. Akaanza kwa jina la Yesu niachie. Niachie. Akaanza kuita majirani njoo, majirani. Nikajua sasa pastor akiita majirani huyu pepo atatoka. Tumekwisha. Ni hii ni ina lillahi wa ina ilaihi rajiun. Ole wetu sasa. Mimi sasa nikaanza kuogopa. Jamaa hatumuwezi, anarusha kumfu ni baraa, lakini ndani majini yamejaa. Tunafanyaje? Nikasogea, likanikamata na mimi, likanipiga ngumi nzito sana mpaka chini. Likamkamata mwingine, likaruka tikitaka teke pa. Yule akajifanya amekufa, akaanguka chini na damu zinatoka. Tukajua Mungu wangu, hii nyumba ya watu sasa, ole wetu, kimekula kwetu. Mimi nikaona hapa mchezo utakuwa ni ngumu. Hii dirisha kwa dirisha, nifungue mlango nisepe, nikimbie. Nikasogelea mlango kucheki, aya, mlango umefungwa na kufuli. Alafu nikamuuliza mchungaji, mfunguo iko wapi? Akasema ninayo mfukoni. Nikasema umeweka mfukoni? Oh, nikasema Bwana, mikononi mwako naiweka roho yangu, huyu jini asije akanimaliza hapa. Lakini unapenda niendelee? Yesu ana nguvu. Wakati akili za wanadamu zimechoka, wakati maarifa ya kibinadamu yameshindikana, pepo anapanga kumnyonga yule baba amalize na waombaji. Tukaliita jina la Yesu, tukamwita Roho Mtakatifu, tukaita jeshi la malaika wa Bwana. Pale pale nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuka, tukaanza kunena kwa lugha. Rababababosakayanda rabokoterema kolianda rabasia robosakayanda rabakolia. Wakati tunanena kwa lugha, nguvu imetawala, lile pepo likaanguka chini pa. Yakaanza kujitaja. Oh, sisi tumetoka Pemba Chake Chake. Oh, sisi tulimpenda tangu akiwa mdogo.
Oh, yeye tulitaka awe mganga akakataa. Mama yake badala amlete kwetu akampeleka kanisani. Hakutaka sisi, tulitaka atuoe sisi, hatimaye tumempata. Yaani kumbe yeye jamani askari, ila majini alitaka awe mganga. Tukayaambia shetani, huna akili, wewe ni mende kunguni kiroboto, achia huyu mtu na utoke kabisa kabisa. Lile pepo likatoka. Lilivyotoka, yule jamaa anatuuliza, hapa ni wapi? Nikamwambia ni kwako. Nimefika fikaje? Nikamwambia wewe ulikuwa wapi? Akasema mimi nilikuwa Zanzibar. Nikamwambia hatujui umefikaje, ila utuambie. Akaanza kulia. Akaniambia, mchungaji, unajua mimi ni askari? Nikasema ndio, na sio sisi tuliofanya haya. Pepo alitaka kukunyonga, lakini Mungu anakupenda, amefuta utawala wa shetani. Sasa askari, okoka. Yule baba akampa Yesu maisha, mpaka leo ni mzee wa kanisa, anaihubiri Injili pamoja na kuwa askari. Jamani, haleluya, haleluya! Heshima isikutishe. Hauwezi kumuona Mungu mpaka uokoke. Muulize tena mwenzako, umeokoka rafiki yangu? Bwana asifiwe. Shetani hautamshinda, ni mpaka uokoke, kwa sababu mapepo yapo, kwa sababu majini yapo, kwa sababu ya ubaya wa shetani. Mungu aliuhurumia ulimwengu, akamleta Yesu mwanae pekee. Anayeokoka na kumwamini Yesu hatapotea kamwe. Jamani, haleluya! Mimi ni shahidi nikiuzungumza wokovu. Huyu Mungu amenitoa mbali. Bwana asifiwe. Ukiniangalia kwa sura ni kijana mdogo, lakini Mungu alikonitoa nilikuwa namba mbaya. Nilikuwa mwabudu shetani mmoja bara. Nilikuwa Freemason kiongozi East Africa and Central Africa. Hawa wachawi wote unaowasikia wakiwemo wa Sumbawanga, sijui wa Tanga, sijui wa Morogoro, Kilosa, Uluguru, Handeni, Tanga, kote yani wote walikuwa chini yangu. Hao wachawi unaowasikia Wagambushi, wakule Nyamonge Magoto, wakule Vinyo vya Rugwe, Mtovye Kibirizi, Kigoma, hawa wasuka Mahera, Singida, Manyoni, hawa Wasingidani, hawa wa Iramba, hawa wachawi wote unaowasikia, Wachake Chake, wa Unguja, walikuwa chini yangu. Mungu ameniokoa kutoka pabaya. Ninaposema Yesu ni Mwokozi, ninao ushahidi Yesu ni Bwana. Unanielewa mtu wa Mungu? Jamani, haleluya. Mimi nilikuwa balaa. Huyu shetani mnayemsikia, mnayemsoma kwenye vitabu, mimi nilimuona kwa macho, namjua. Ulimwengu wa giza na ufahamu sana uchawi ulivyo, unavyofanya kazi. Mimi nilikuwa ni kijana kati ya vijana walioaminiwa kuiwakilisha Afrika kwenye ufalme wa giza. Nilikuwa nina jina la kwangu, nilikuwa naitwa Secret Society Juicy White Craft Alpha Nistase ya Kablalo Dark Angel White Craft. Kuna hawa watu mnawasikiaga kina Kanumba Kanumba hawa, na wengine mnataja walikufa, lakini hawakufaga wale. Tulikuwa pamoja kwenye ibada za shetani, na hata leo wao walishachukuliwa na yale madhabahu za mashetani. Kwa neema ya Mungu, Yesu ana nguvu.
Kuliko shetani. Yesu ana nguvu kuliko wachawi. Yesu ana nguvu kuliko Freemason. Katikati ya uchawi, katikati ya majini, katikati ya mashetani, leo nimeokoka. Ni mtoto wa Kristo. Ikiwa ninamjua Yesu alivyo, nina uhakika kama ukimwamini leo kwa upendo aliyomtoa Yesu mwanae afe kwa ajili yetu, anakupenda na wewe. Hata kama una dhambi kiasi gani, Mungu alisema dhambi zao na uasi wao sitavikumbuka tena kabisa. Njoo kesho nitakueleza ilikuwaje. Nitakushuhudia mambo haya ilikuwaje. Lakini leo nataka nikwambie maneno haya. Nimemuona Mungu alivyo Mwokozi. Ameniokoa mimi, atakuokoa na wewe. Na nataka niombe kwa ajili yako. Yale mambo yaliyo magumu kwenye maisha yako yanayoshinda wanadamu, kwa Mungu ni mepesi, yanawezekana. Baba Askofu, mimi ni mtu niliona miujiza ya wazi ya Mungu. Hapa nilipo mimi, huu mguu wangu wa kushoto huu ungekuwa umeshakatwa. Niliugua kansa. Hii kansa ikatafuna mpaka mfupa. Faili langu likatoka hospitali ya rufaa likapelekwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa Bugando, na nikatakiwa nikakatwe mguu haraka iwezekanavyo ndani ya siku 3. Lakini huwezi amini, nilipokubali kuokoka nikamwamini Yesu, kansa iliyeyuka. Leo hii ni mzima, ninakanyaga. Nikaugua ugonjwa wa kisukari, kile kisukari kikapea, hakishuki kinapanda. Madawa yote nimetumia, hospitali nyingi nimekwenda, lakini sikupona. Mwisho na presha ikashika, ikawa hoi. Jamii inasema huyu tusubiri muda wowote anakata moto. Nilipompokea Yesu nikaliamini jina lake, Roho Mtakatifu akaingia ndani yangu, ule ugonjwa Yesu ameuondoa. Leo hii ni mzima kabisa. Hakuna sukari, hakuna presha, hakuna kansa. Bendera chuma, mlingoti chuma. Huyu Yesu jamani, watu wa Inyonga, tumshike, tumshike, atatusaidia. Sema amen. Simama juu mahali ulipo. Simama juu mahali ulipo. Nataka nimwalike Yesu sasa. Nataka nimwalike Yesu. Na ninaomba rafiki yangu usiende, nataka niombe pamoja na wewe. Nikutamkie neno la maombi. Ndugu zangu, naomba mlio nyuma tusogeleane kidogo. Naomba msogee karibu na mimi sasa niombe kwa ajili yako. Huyu Yesu aliyemuokoa afisa wa jeshi, na leo hii mapepo yale aliyotaka kumuua yakamshindwa. Leo hii anaishi vizuri na ndoa yake na watoto wake na kazi yake, na Mungu akampandisha mpaka leo akatoka kwenye kikosi kile kapelekwa kikosi kingine cha juu kabisa cha serikalini. Nataka nikwambie hatokuacha na wewe. Huyu Yesu aliyeniokoa mimi kutoka kwenye nguvu za giza, kutoka kwenye kamba za mauti, kutoka kwenye vifungo vya magonjwa, kwa kigezo cha kumwamini na kuokoka, hatokuacha na wewe. Maandiko yamesema amwaminie yeye hahukumiwi, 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 bali asiyemwamini ndiye amekwisha kuhukumiwa. Bwana Mungu anatupenda na neema yake iko wazi kwa ajili yetu, ni kwa ajili yetu sote. Naomba unisogelee ndugu zangu mlio kule barabarani. Hivi lugha ya taifa ya Inyonga ni lugha gani? Ni Kiswahili? Lugha ya Inyonga ya kabila ni lugha gani? Kikonongo. Ongea basi Kikonongo pastor, wale kule wasikie waje. Naongea kwa Kiswahili, natamani wanielewe.
Naomba mnisogelee mama zangu kule barabarani kule. Siku za mwanadamu zinahesabika. Neno hili linatoka kwa Bwana, ni kwa ajili yako pia. Asante kunielewa. Funika macho yako. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Wewe tu ndiwe wa okoa, wewe tu waokoa, wewe tu ndiwe waokoa, wewe tu, haleluya, ndiwe waokoa, wewe tu ndiwe unaponya, wewe tu unaponya, wewe tu ndiwe unaponya, wewe tu, haleluya, ndiwe unaponya. Baba, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, asante kwa neno hili zuri ulilolituma katikati yetu na ushahidi mkubwa sana ulionena nasi kupitia maisha ya Yohana. Na wewe ni Mungu unayetuhurumia, uliyemtuma Yohana na Bwana, na sasa unanena nasi kama ulivyonena na Nikodemu. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Na asante kwa kuupenda ulimwengu ukaitoa nafsi yako kufa ili sisi tuokolewe kupitia kufa kwako, maana neno lako limesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Asante kwa ajili ya mji wa Inyonga, asante kwa ajili ya watu hawa. Ninanena saa ya wokovu sasa, ninanena badiliko la maisha, ninanena wokovu katika viwanja hivi na neema iokoayo katika jina la Yesu Mwokozi. Wewe uliye wokovu wetu na thawabu yetu kubwa sana, jina lako likainuliwe katikati ya viwanja hivi kwa jina la Yesu. Wote na tuseme amen.
Amen.
Sasa nisikilize vizuri, nimezungumza mambo machache machache. Kesho nitazungumza mengi. Yaani leo nakusalimia. Bwana asifiwe. Lakini kwa haya haya machache umeuona uweza wa Mungu ulivyo. Yule askari kama asingepata neema ya kukutana na Yesu kupitia watumishi wa Mungu, naona lile jini saizi lingekuwa lishamuua. Nataka nikuambie, unaweza ukajiona uko sawa kwa kuwa kile unachokitafuta unakipata, lakini nataka nikuhakikishie dunia hii ilivyo mbaya, inakudanganya tu ili uchelewe kuokoka. Utakapobaki peke yako usipate msaada. Lakini neema imekuja kwetu sote.
Na ninajua injili unaisikia kila siku, sio mara ya kwanza leo kuisikia. Na kuna mwingine ulikuwa unasali kabisa, ni muumini mzuri wa kanisa, lakini shetani kwa kupitia mapepo yake haya haya amekusakama, ameiharibu imani yako, umetoka kwenye wokovu, umekata tamaa. Shetani anachokilenga kwako ni kukunyonga. Lakini jioni ya leo nimeleta solution. Huyu Yesu tunayemnena ana mamlaka kuliko mapepo yote, ana mamlaka kuliko roho zote za uharibifu, ana uwezo wa kufanya mambo yote tusiyoyaweza. Mpe nafasi tena, ukubali kuokoka na kumaanisha kwake, hakika utamuona. Mimi nakwambia ukweli, mpaka leo na kovu hii hapa inaonekana, hii hapa, hii kovu ni sampuli iliyochukuliwa ya nyama ikapelekwa Bugando, ikapimwa na majibu yakaja, nimeoza mpaka mfupa. Huu mguu ulikuwa mnene kama kinu, nilikuwa siwezi kutembea hivi, nilikuwa naenda na uburuza hivi, nilikuwa nanuka nikikaa hapa kama mzoga. Madaktari wa hospitali, nilikuwa naishi Kigoma mjini, hospitali ya rufaa inaitwa Maweni Hospital. Kuna dokta wa magonjwa hayo ya rufaa alikuwa anaitwa Juma na mwenzake Barunguza, ndio walionipa rufaa ya kwenda Bugando, na faili langu likawa tayari limewekwa kwenye emergency problems, nipelekwe haraka. Lakini niliambiwa kama navyokuambia wewe leo. Tena aliyeniambia aliniambia tu, mwanangu, hili jambo ni dogo, ukimwamini Yesu kaokoka kwa kumaanisha, unaweza mguu usikatwe. Unasemaje? Moyoni nikasema niko tayari bila masharti nimpe Yesu maisha. Mchungaji hakufanya kazi kubwa, aliweka mkono wake hapa, kaniongoza sala ya toba. Waombaji wakaweka mikono yao kwenye mguu huu. Waliposema amen, Allah, nikapata imani ya kusema badala ya kwenda kesho kutwa Bugando kukatwa, naomba nikae wiki moja nione. Huwezi amini, nguvu ya Yesu inazidi nguvu yoyote iliyo tatizo. Ndani ya siku 5 nikawa naweza kutembea hivi, nachechemea. Wiki moja ilipoisha, tunaianza wiki ya pili, nikaanza kukimbia hivi. Palipoisha mwezi, nikaanza mwenyewe kucheza mpira, nakimbia. Nilipoenda kufanya check up hospitali, madaktari wanacheki sampuli, wanaenda kupima, wakasema sio kansa tena, limebaki donda. Kidonge nilichomeza ilikuwa ni ampicloxacillin na paracetamol. Matokeo yake mpaka leo ninakanyaga, ninaruka, hakuna kansa, ni mzima. Jamani, watu wa Inyonga, nisiwe mchoyo wa fadhila ya Yesu. Aliyetenda kwangu hataacha kutenda na kwako. Amua, amua. Alisema Yesu, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Ukiwa uko hapa unasema moyoni mwako, huyu Yesu na mimi namtaka, naamua na mimi sasa kuokoka. Inua mkono wako juu hivi, nataka niombe tu na wewe. Na ninajua liko jambo linalosumbua maisha yako tangu anavyoingia Yesu maishani mwako, hilo jambo halitakutesa tena. Ninayo mamlaka ya kulifukuza kwa jina la Yesu. Ukiwa uko tayari kumpa Yesu maisha, kuokoka, inua hivyo hivyo. Baba, asante kwa mkono huo ulioinuliwa juu.
ambao umeisikia Injili kwa moyo, mtu huamini na kupokea wokovu, na mtu huyu kwa moyo wake na kwa neno lako ameiamini neno hilo na ameamini na kukupokea. Naomba ushuke kama ulivyo ndani mwake, yabadilishe maisha. Ninaigeuza hatima yake katika jina la Yesu. Ninaunyang'anya umiliki wa shetani juu ya nafsi ya mtu huyu na hatima yake katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Sasa wewe uliyeinua mkono, unayesema tangu sasa njia zangu nataka ziambatane na Yesu, naomba unisogelee hapa. Uliye nyuma huko nisogelee. Sogea tu, sogea tufanye haraka. Wewe unayesema sasa nataka maisha yangu yatakuwa na Yesu. Kesho nitakueleza mambo mengi. Uwahi tu mapema. Na mimi nitakuwepo mapema sana. Takuwa na muda mzuri wa kunena na wewe faida ya kuokoka na hasara ya kutokuokoka. Lakini point yangu tena, maamuzi yako ya kuokoka sio ya bure. Na kesho naomba mniletee wagonjwa na wenye shida wote. Msisahau kuambia wachawi waje pia, hata wale waganga wanaookopwa wilaya nzima, waambie twende mkaroge pale. Wasiroge mtu yeyote, waniroge mimi hapa. Maana Yesu ninayemhubiri na mhubiri kwa imani na kwa vitendo. Kama akirogeka, basi waje wachukue zawadi ya milioni 1. Maana najua hakuna uchawi katika Yakobo, hakuna uganga katika Israeli. Usiogope wachawi, hizo ni takataka hizo. Cha msingi okoka tu. Sema amen. Sasa fumba macho. Huo mkono ulioinua juu weke kifuani namna hii. Tamka maneno haya pamoja na mimi. Sema, asante Bwana Yesu, umelituma neno hili kwa ajili yangu, na mimi sasa nimeliamini na nimekubali kuokoka. Naomba unipokee, unisamehe Yesu dhambi zangu zote nilizozitenda nikiwa ninajua hata nikiwa sijui. Kuanzia sasa ninajifuta mikononi mwa shetani, mikononi mwa malaika wa giza. Kazi zote za shetani, kamba zote za kuzimu ninazishinda sasa. Kiu zote za dhambi ninazikataa sasa kwa jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, chukua nafasi ndani yangu, yatawale maisha yangu. Asante kwa kunipenda, nami ninajiungamanisha na wewe. Ninakiri kuokoka katika jina la Yesu. Amen. Tulia niombe. Ninatiisha nguvu za magonjwa, ninatiisha nguvu za mapepo, ninatiisha nguvu za vifungo na nguvu za majini. Na leo kwa kuwa ni siku ya kwanza na muda wetu umekwenda kwenye viwanja hivi hauturuhusu, ninakataa, siruhusu pepo kulipuka, ila ninaruhusu mapepo yaondoke kama yalivyokuja. Wewe pepo uliye eneo hili, kwa njia ile uliyoijia, ondoka. Naruhusu tu msisimko na miayo, maana kuna njia 14 za mapepo kuondoka. Naruhusu hizo mbili tu ndio zitumike kuondoka, na sio kumpaga mtu, kumdhalilisha wala kumwangusha. Hakuna. Ninaamuru sasa, Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Watumishi wa Mungu, tuombe. Asante Yesu uokoae, ambaye njia za kutoka mautini zina wewe Mungu peke yako. Ninakuachilia e Bwana watu hawa, maana ni mali yako, umewanunua wewe kwa damu yako. Katika jina la Yesu ninanena sasa kupatanishwa kwao na madhabahu yako e Bwana. Ninaziharibu kazi zote za mapepo, kazi zote za wachawi, kazi zote za kuzimu, vifungo vyote vya majini, vifungo vyote vya magonjwa, vifungo vyote vya dhambi, vifungo vyote vya mateso, ninaviapisha vikatengwe kabisa mbali na maisha ya watu hawa. Katika jina la Yesu aliye hai, ninaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru kila mateso, ninaamuru kila vifungo, ninaamuru kila kazi za shetani, toka ndani ya watu hawa, toka kwa njia ile ulioijia, toka kwa jina la Yesu. Magonjwa yote ninanena na wewe magonjwa, ninanena na wewe mateso, ninanena na wewe vifungo, toka ndani kwa jina la Yesu aliye hai. Tangu sasa na hata milele, ninaachilia wokovu na thamani ya wokovu ndani ya maisha ya watu hawa katika jina la Yesu aliye hai. Shetani na malaika zako hautawaweza tena watu hawa, hautakaa tena ndani ya watu hawa. Ninamiliki na kutawala ulimwengu wa roho, ninaivunja milango ya kuzimu, ninazifuta alama na mihuri za kichawi, kazi za mapepo, vifungo na roho za mauti, roho za magonjwa, toka ndani, toka, toka juu ya maisha kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu uponyaye, Roho Mtakatifu ufunguaye, ukafungue watu hawa, ukashughulike na maisha yao tangu sasa na hata milele katika jina la Yesu. Asante sana Bwana, asante sana Mungu kwa wokovu wako sahihi katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi. Bwana Mungu amekuokoa, usitende dhambi tena. Na sasa naomba utulie hapo.